Nataka nifahamu mwanzo mliwezaje kupata hii nguvu kazi ya watendaji na maanisha, lakini baada ya kukua na mpaka leo hii utaratibu ukoje? Kama kuna watu wanaotufuatilia ambao kwa mazuri haya yanayofanywa na JAI, mtu akawiwa kuona kwamba na mimi kwa nafasi yangu nawajibika, utaratibu ukoje?
Naam, shukran. Nikiendeleza pale pale kwa sababu hakuna tofauti na pale ambapo nilipokuwa.
Naam.
Ni kweli tulikuwa tuna utaratibu, lakini tulikiana utaratibu. Jambo la kwanza ikawa sasa tuingie mkataba sisi na hospitali, lakini kutokea msikiti ule wa Takwa, kwa sababu ni jambo la mwanzo lilianzia pale.
Naam.
Kwa hiyo tukafanya kazi na wao kwa utaratibu na wakaturuhusu sisi tuendelee kufanya kazi kwa makubaliano mbalimbali, na Mwenyezi Mungu akajalia pia tukawa tumefanya MOU na wao, Memorandum of Understanding.
Understanding, naam.
Ya, baada ya kumaliza yote hayo sasa ndio tukaona kuna umuhimu wa kutoka. Lakini tukasema hatuwezi tukatoka sasa, lazima tuwe na katiba yetu, tuwe na jina letu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kutengeneza ule utaratibu sasa tukarasimisha hili ni jambo sasa la kipamoja, ndio tukaweza kusogea maeneo ya Temeke, Ilala, tukaenda Tanga, tukamalizia Kilimanjaro, ndio tukaanza sasa kutengeneza katiba yetu, kwa maana kuisajili mambo ya ndani. Ikawa kuna mchakato mkubwa sana katika ile eneo. Baada ya usajili sasa ndio tukaanza sasa kulirasimisha rasmi jambo hili. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu, tayari sasa hivi tunavyoongea, Wizara ya Afya wametupa barua maalum ya kufanya kazi Tanzania yote, ni sisi wenyewe.
Mashallah.
Lakini wizara kadhalika ya TAMISEMI pia vile vile tumepewa tena kibali maalum kwa kufanya kazi hii Tanzania yote, na tunashirikiana nao kwa kiasi kikubwa. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tayari tumezaa mambo mengi kutokea hapo. Tayari pia tuna barua rasmi kutoka Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI pia ya kuzika maiti wote Tanzania wasiokuwa na ndugu lakini ni Waislamu.
Waislamu.
Haya ni makubaliano maalum pamoja na wizara. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mambo ambayo sisi tunayafanya.